Alibadatu sab'una juz'a afdaluha talabul alhalal. Ikiwa mwanafamilia baba anatoka nyumbani na kwenda kutafuta riziki ya halali ili aweze kuwalisha familia yake riziki ya halali, tena tukaambiwa atakapopata riziki nyingi ni mustahab, ni kitu kinachopendeza mno kwa Mwenyezi Mungu, atawsia ala iyalihi, an yuwassia ala iyalihi. Amepata riziki nyingi, basi na nyumbani mambo yawe mazuri. Kama walikuwa wakila mchicha, kwa kuwa riziki ni finyu, atakapopata riziki nyingi basi ajaribu hata kuwabadilishia mboga familia yake, akawanunulia samaki, akawanunulia nyama. An yuwassia ala iyalihi. Kwa hivyo riziki ya halali akawalisha familia yake inamsaidia mlezi huyu katika kuwalea watoto wake, kumlea mke wake, kwa sababu kuna atharun takwini ya riziki ya halali na riziki ya haramu. Kwa maana ya kwamba baba akiwa anawalisha watoto wake riziki ya halali, ule uhalali unatengeneza nafsi zao, wanakuwa ni wepesi katika kufata maelekezo ya Mwenyezi Mungu, na kunakuwa ni kwepesi mno masala ya kutakasa nafsi zao. Lakini la, wakiwa wanakula riziki ya haram, wanakula riziki ya haram, watoto wale hawawezi kuwa ni watu wa kheri. Leo na kesho akikurudia kukupiga usilalamike, uliwalisha riziki ya haram. Wa leo na kesho wakija kukuchinja ili warithi mali ulizozichuma, kama tunavyoshuhudia katika jamii, watoto wanatamani baba yao afe na kufikia kumwekea sumu katika chakula ili wao waweze kurithi mali za baba yao.